Tumeona kweli wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wewe ni Alfa. Hakika wewe Bwana, mwinulie tena sauti kutoka ndani yako kwamba wewe ni Alfa na Omega. Kwa sauti moja tena mwinulie toka ndani yako Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Sasa sema tena kwa ndani yako, wewe ni Alfa na Omega. Mwambie Bwana na Omega. Mwambie na kuabudu, na kuabudu. Wastahili sifa. Tena mwambie kwa sauti yako.
Mungu na tukuza. Hakika Jehova, nani kama wewe mfalme? Nani mwenye uweza kama wewe Mungu uliye mwema? Unastahili Bwana. Oh, unastahili Yehova. Unastahili katikati ya maisha yetu Bwana. Tunainama kwako Bwana, maana tunaiona neema yako Bwana, maana tumeuona uaminifu wako Bwana, tumeona matendo yako makuu Bwana. Ahadi zako ni kweli Bwana, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Mchana usiku ni wewe, asubuhi jioni ni wewe, mashariki magharibi, Baba tunasema ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Mfalme, ni wewe mwenye uweza, ni wewe mwenye nguvu zote. Tunakuinua wewe Baba, tunakutukuza wewe Baba, tunakuheshimu wewe Baba, tunainama kwako Baba. Oriaboseketele Masaya, Oribosiriabo.
Siku ya leo ni siku ya pekee kwetu na tunatakiwa kumshukuru Mungu aliyetupatia hiyo nafasi. Na kwa sababu Mungu ametupa, analo kusudi juu yetu. Amen. Sio wote wamepata nafasi ulio nayo wewe leo. Wengine wako hospitalini, wengine wana majanga yao, wengine polisi, wengine hivi, lakini wewe umepata nafasi, mshukuru Mungu. Inatosha sana nafasi uliopewa leo, na kila sababu ya kumpa Mungu utukufu, kwa sababu sio rahisi kama unavyodhani. Nitahitaji kufundisha neno la Mungu kwako, na naomba uniazime masikio yako kwa muda huu nilionao, na somo letu litahusu imani. Kama unaandika somo, andika imani, lakini ujumbe wetu unasema imani ya uhakika. Somo letu linasema imani, lakini ujumbe wetu unasema imani ya uhakika. Tunapotaka kuongea imani, tunaongea jambo kubwa zaidi, kwa sababu imani ndio kiunganishi chetu sisi na Mungu. Unajua Mungu hatujawahi muona akitembea barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa imani tunamuona anaishi katikati yetu. Amen. Kwa hiyo Imani ni muhimu sana. Kwa nini imani? Kwa sababu hakuna kitu kinaweza kufanyika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliposema ikawa, akasema iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Maana yake kama Mungu asingesema kungekuwa na giza tu. Hivyo Mungu anahitaji kusema na wewe leo, lakini lazima kwanza uamini kuwa yupo. Sawa sawa, eh? Hebu soma, malizia ule mstari wangu.
Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sawa. Na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Kwanza uamini, pasipo imani haiwezekani, na ukiwa na imani Mungu yupo, na akiwepo ukimwomba atakupa. Sawa sawa, eh? Kwa sababu huwapa wanaomtafuta. So bila imani hakuna kitu kinawezekana. Na mara zote tulichopoteza sisi katika kanisa ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongea imani, kuna imani ya kawaida, kuna imani maalum, kuna imani ya uhakika na kuna imani ya kuvuka ng'ambo yako. Sasa ninachoongea leo ni imani ya uhakika. Amen. Imani ya nini? Ya uhakika, yenye uwezo wa kukuinua kutoka chini kukuleta juu. Imani ya uhakika haiteteleki. Imani ya uhakika haina mashaka. Imani ya uhakika haiumbishwi na chochote. Imani ya uhakika haiondoki. Si unanielewa eh? Hata kama watu wanaondoka wote, mwenye imani ya uhakika anabaki na msimamo. Imani ya uhakika ni kama mti uliopandwa. Sema amen. Ni kama mti uliopandwa, hauondoki pale umepandwa, unakulia pale. Sema amina. Hiyo ndio imani ya nini? Ya uhakika. Mara zote imani ya uhakika inaleta matokeo sahihi, inaleta matukio yenye furaha ndani ya maisha yeye anayeamini. Bila imani ya uhakika, Mungu hawezi kusema na wewe. Na kila mtu hapa anahitaji kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na nikwambie, Mungu ni imani. Lazima uamini ndipo ukutane na nani? Na Mungu. Mungu anaweza kasema na mtu hapa na watu wote wasisikie, na watu wote wasielewe. Unaweza ukashangaa Mungu akisema na wewe, mambo yanabadilika, afya yako ina change, uchumi unabadilika, mipango yako inanyooka. Watu watajitafuta, yawezekana huyu ameenda kwa mganga. Ni kwa sababu Mungu husema na mtu pasipo mwingine kusikia. Yaani wale wanaoamini ndio wale wanasikiaga sauti ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema heri wenye masikio ya kusikilizia. Maana yake kuna watu wanayo masikio lakini hawana uwezo wa kusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Maana neno la Mungu linasikilikana kwa njia ya imani. Pasipo imani utasikia maneno, hutasikia neno. Kwa sababu gani? Mungu hapatikani kwa maneno, anapatikana ndani ya neno. Bila neno hakuna Mungu. Lazima uamini ndipo Mungu aseme. Sema amen. Na nikwambie siri, kuna watu wanasubiri kuelewa ndio waamini. Mgeukie mwenzako mwambie hata usipoelewa amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema naaminije wakati sielewi? Usisubiri kuelewa, utachelewa sana. Waliosubiri kuelewa wamefeli sana, lakini walioamini hata bila kuelewa wamefanikiwa, wameinuliwa, wamepiga hatua, wanakaa salama, hawana mashaka. Yaani usielewe kwanza. Ninapokuambia kansa itapona, unajiuliza inawezekanaje wakati Lumandali wanasema hakuna tiba mpaka wakachoma mionzi. Na kushauri usichome mionzi ukiwa hapa. Imani ya uhakika, hata wakisema hutakaa ufanikiwe, Imani ya uhakika inakuambia utafanikiwa. Imani ya uhakika haisubiri mazingira yakae sawa ndio itende. Imani ya uhakika hutenda hata wasipoelewa watu. Yaani Sara na miaka 90 na mume wake miaka 100 kasoro mmoja, bado wanaamini katika kuzaa. Sema amen. Hiyo ni imani ya nini? Ya uhakika. Hata kama umekosa kwa miaka 30, 40, amini siku yako moja inakuja. Kukosa miaka 10, 20, 30 hakuzuii matendo ya Mungu juu ya maisha yako. Ani maadamu umebeba imani ya nini? Ya uhakika. Amini tu. Jenga uhakika kwenye imani. Ndio pale anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Muulize mwenzako, unaamini nini? Warokole wengi mna mashaka, ndio maana mnahangaika sana, hata utulivu hamna. Nimekuambia imani ya uhakika ni kama mti uliopandwa. Maana yake una mwenyewe. Uliopandwa una nani? Una mwenyewe, sio umejiotea. Ni kama mti uliopandwa. Anasema hivyo nani? Daudi katika kitabu cha Zaburi ya kwanza mstari ule wa 3. Hebu naomba usome. Ni kama mti uliopandwa. Sema amen. Na unatakiwa kuwa kama mti uliopandwa ili ufanikiwe. Unahitaji kuwa kama mti uliofanya nini? Uliopandwa. Naomba usome.
Zaburi ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa
kando kando ya vijito vya maji,
kando kando ya vijito vya maji. Nini?
huzao matunda yake kwa majira yake,
Unaona? Alafu
wala jani lake halinyauki.
uchumi wako hautafinyaa ukiwa kama mti uliopandwa. Maana yake unasimamiwa, una mwenyewe, hautapopolewa. Oho. Sijui kama unanielewa. Usipopandwa utapopolewa na chochote na hakuna atakayekutetea, kwa sababu hujapandwa, hauna mwenyewe. Sema amen. Lakini ukipandwa, yuko mwenyewe atakayelinda huo mti, atasema neno juu ya huo mti, atazuia anachoona sio sawa kwa huo mti, atautetea huo mti, atausafisha huo mti, atautunza huo mti, hata utazaa wakati wote. Lakini ukikosa kupandwa, muulize mwenzako, umepandwa au umejiotea? Unajua vilivyojiotea huwa vinakatwa tu kirahisi, eh? Wako kakuni anakuja anakata, maana kimejiotea. Sawa sawa, eh? Lakini uliopandwa haukatwi kienyeji. Amen. Haukatwi kienyeji. Na mimi nasema kama kweli umepandwa katika madhabahu hii, hautakatwa kienyeji. Na kuhakikishia wala uchumi wako hautanyauka. Vyovyote vile, acha watu waseme umekuwa mama wa kanisa, sijui baba wa kanisa. Sema acha niwe baba wa kanisa kuliko kuwa mama wa kilabu, kuliko kuwa mama wa baa. Si unanielewa eh? Acha niwe wa kanisa, sema amina. Maana akiwa wa kanisa ana uzima kuliko kuwa wa kilabuni, sijui tunaelewana, kuliko kuwa wa baa. Utakatwa usivyojua wewe, lakini ukiwa madhabahuni hakuna kukatwa. Yesu anatoa mfano, anasema mtu mmoja alikuwa na bustani, akawa amemweka mtunza bustani, na alipoenda kuangalia bustani yake akaukuta mti umestawi, akatafuta matunda asione, akamwambia yule mtunza bustani, huu mti ukate, maana unatutia hasara, unanyonya hata rutuba ya nini ya ardhi, bora ukate. Lakini yule mtunza bustani unajua alisemaje? Akasema, bwana wangu nisamehe tu, niache kwanza niupalilie, niutie samadi, niumwagilie, uje mwakani yamkini utakuta umezaa. Ukikuta umezaa itakuwa vyema, usipokuta umezaa.
Ndipo unaweza kufanyaje? Kukata. Unadhani anaongelea nini? Maana yake wewe huwezi kufa kama baba yako wa kiroho hajaruhusu. Wewe ni kama mti katika bustani ya Pastor Masawe, mwenye bustani ni Mungu mbinguni. Sema amen. Mungu anapotembelea hapa akiona wewe huna matukio ya maana kanisani, anatamani atoe roho yako. Pastor atasema nivumilie mimi, niendelee kumpalilia wewe na kumtia samadi na kumwagilia, huenda mwakani atafanya vizuri. Akifanya vizuri tumwache aendelee. Sema amen. Lakini lazima uwe umepandwa. Kama hujapandwa utakatwa hata bila mimi kujua. Unanielewa? Utakatwa bila mimi kujua. Mtu mmoja alikuwa na mshirika wake. Yule mshirika anatoa zaka, tena sio kubwa sana, lakini kwa wakati wake ilikuwa ni nyingi, 30,000, sawa sawa, eh? Lakini anatoa shukrani 20,000, anatoa sadaka 10,000, unaelewa eh? Akijumlisha zile ana 50,000 Jumapili. Sema amen. Mungu akataka kumuondoa. Unajua maombi yake yalikuwa rahisi. Akapiga magoti akasema, Mungu ukiondoa huyu tumekosa zaka 30,000. Unaelewa? Tumekosa shukrani 20,000 na tumekosa sadaka 10,000. Kazi yako itadumaa. Hebu muache aendelee kuishi ili kazi yako iendelee mbele. Akapona pale pale, maisha yake yakaendelea. Ngoja nikwambie, ukiamini hautakufa. Hata kama hujui njia gani itakufanya uishi sana, na kuhakikishia hautakufa. Lakini ukiwa na imani ya mashaka, tuambie mapema tuanze kusonga jeneza, kwa sababu utoboi. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kama hujampendeza Mungu chochote kitakubeba. Itakuja malaria ambayo wenzako wanapona kwa mseto, wewe utakunywa mseto utagoma. Utaongeza na chloroquine sijui utagoma, utakunywa fansi na zitagoma, utakunywa alu alo, mwisho wa siku unashangaa unadondoka kama kuku wa mdondo. Kwa nini? Imani yako iko kwenye mseto. Si unanielewa eh? Hatuweki imani kwenye vidonge, tunaweka imani kwa Mungu. Tunapokunywa vidonge tunaamini anayeponya ni Mungu, hawa wengine wanatibu tu, lakini mponyaji mkuu nani? Sema amen. Imani ya uhakika inakufanya uwe na msimamo, hauyumbishwi. Hata kama watu wanakuinukia, unasema iko siku hawa wanaoniinukia watanipongeza. Unajua maisha ya mtu ni kama mechi, ni kama mechi. Hawa watu wa mpira kuna watu wa Simba, kuna watu wa Yanga. Mimi sio shabiki wa vitu hivi, wala sijuaji nani ni nani, nasikiaga tu wanavyokutana. Lakini siku ninapita mahali mechi ya Yanga nasikia wanacheza si wapi, watu wamejaa. Mimi nikajua wote wapo ili washangilie ushindi wa nani? Wa Yanga. Kumbe kuna wengine wamekuja kushangilia kushindwa kwa nani? Una watu kwenye maisha yako, usizani wote wapo na wewe ili wakushangilie unapofanikiwa. Wako wengine wanasubiri kushangilia pale unapofeli, na uko nao na unatembea nao na unaingia nao kwenye maombi, wanasubiri siku ukishindwa washangilie. Na hawa mara nyingi wanaulizaga, vipi mambo yako yanaendaje? Ukisema yamenyooka wananuna, ukisema siyaelewi wanasema Mungu atakutokea. Sasa kuyaepuka haya ili usikwazike, ili uwe na amani, imani yako kwa Mungu. Jenga imani ya uhakika. Wanadamu wanabadilikaga, wanachekaga nje, lakini ndani wameoza. Usije ukawaamini hivyo.
Na wanaosababishaga walokole mnafeli na maisha yenu yananyauka ni walokole wenzenu. Kwa sababu umemwamini huyu, unaacha kumwamini yule. Sijui unanielewa eh? Sijui unanielewa. Kushindwa kwa mlokole kuko kwa watu waliomzunguka. Na Misali anasema rafiki wa mtu alivyo ndivyo yeye mwenyewe alivyo. Hutazidi. Na mimi nataka nikushauri, ukipanda farasi usifanye biashara na punda. Sijui kama umenielewa. Ukipanda farasi usifanye biashara na punda. Na ukitaka kuwa tai usikae na bata mzinga. Sijui kama unanielewa. Ukitaka kwenda maisha ya mbali zaidi, ukitaka kuvuka viwango vya maisha hayo, usikae na marafiki wa siku zote. Chomoka katikati yao. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno, huja kwa kusikia na kusikia. Maana yake sio mara moja. Unatakiwa kuja kusikia na kusikia na kusikia. Ndio imani inakuja hivi. Ndio mbegu ya imani, kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Sasa ukiwa na mjinga mjinga anakuambia tulienda Jumatatu na Jumatatu twende, tutaenda Jumatano. Hama hiyo location. Utaoza. Utaoza, ndoto zako zitaoza. Kwa sababu mambo makubwa yana mtu mwenye moyo mkuu. Mungu anamwambia Joshua, uwe na moyo mkuu. Kwa sababu hili jambo ninalokukabidhi aliloliacha Musa hili sio dogo. Hili ni jambo kubwa, linataka mwenye moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na ndoto ya kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na biashara nzuri, kufungua sijui safari. Unakaa katikati ya watu wenye kamoyo kafinyu hivi, akisema tu kidogo na mchungaji anakwazika, anaacha na ibada. Utoboi. Unanielewa? Usikae na watu ambao huwa wanadiskasi yanayotoka madhabahuni, waepuke. Sijui unanielewa? Neno la Mungu hatulidiskasi, likija tunalitekeleza. Tunalibeba kama lilivyo. Sema amen. Tunalibeba tu kama lilivyo. Hatulikai chini vikao tukaanza kulijadili. Unajua alisema hivi mchungaji. Mnaonaga mtu akisimama hapa, ona Mungu ndani yake. Sioni mtu. Kwa sababu Mungu akikushuka tembea hapa aseme sasa nimekuja mimi Bwana, nataka niseme maagizo yangu mnipokee. Hadi kutokea. Yaani utakwazika na bishop mpaka unakufa, kwa sababu yeye atasimama. Sema amen. Jenga imani kwa yeye, tena imani ya uhakika. Yuko kipofu mmoja alipotendewa na Yesu muujiza, watu wakamuuliza ni wewe? Akasema ndio. Wakasema umepataje kuona? Akasema yuko mtu anaitwa Yesu alinipaka matope ya macho, akaniambia nikanawe, macho yangu yakafunguka. Wakasema unamwamini? Akasema naam. Wakasema hamna kitu yule, sisi tunajua ni mwenye dhambi. Hili ni kipofu lililopata kuona, likasema awe ni mwenye dhambi, mimi sijui. Mimi sijui, ninachojua ni kimoja. Nilikuwa hoi, nimeinuka. Nilikuwa nimechoka, nimefanikiwa. Nilikuwa sieleweki, leo naeleweka. Nilikuwa sioni njia, nimeiona. Wenye imani wapige kelele, sema sawa kwa jina la Yesu aliye hai. Ngoja nikwambie, shida moja, mnatafuta makorokoro badala ya kutafuta neno. Kula neno ili uishi. Makorokoro hayawezi kujenga imani. Imani huja kwa kusikia na Kusikia. Na bila imani huponi, japo yani itaforce kukuondolea katatizo, lakini ukitoka mlangoni kana kuvaa kingine, kwa sababu hauna imani ya uhakika. Laiti mngeelewa. Yesu akasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Na kama hilo neno lilo roho na uzima ukilipokea sasa, linafukuza maroho ya magonjwa, mauti, shida, dhiki ndani yako, na unatoka ukiwa mtu mpya kwa imani. Na wanaobeba hayo ni wenye imani. Na utamwona mtu wa imani anakaza macho ya roho, yuko tayari kuona kinachotokea, hata kama haelewi kitatokea wapi, hana mashaka. Sema amen. Hata kama hajapata leo, anajua wakati wa Bwana upo, mambo yataonekana tu. Nataka watu wenye imani wainue mikono yao juu, wapige Bwana makofi ya heshima, kwa sababu atatenda kwao. Usikae na mtu mwenye lugha ngumu kuhusiana na mahali unapoabudu, kwa sababu ndio hapo pana mizizi na chemichemi ya maisha yako. Ukiwa unakuja hapa alafu kuna watu waliobuma, ndio ukiwa mwelezi umebuma au bado? Kwa sababu kuna watu ni vigando kanisani, hawabadilikaji. Hawa ndio hata mtumishi akisema neno anasema hilo tumelizoea, anasemaga hivyo hivyo, alisema na kwa yule ikawa hivyo. Nataka nikwambie siri, mahali hapa kuna neema kubwa sana. Siri ni moja, ni kujenga imani ya uhakika. Ukiwa na imani ya uhakika utawashangaza, watakuita Freemason. Na kwa nini watakuita Freemason? Kwa sababu hawajui kile unasikia na kile unapatana na Mungu. Maana anayesikia kwa imani hupatana na Mungu kwa imani. Haya mambo hayaonekani na watu, unanielewa? Watakuja kuona matokeo, kwa sababu palipo na imani kuna vitu vinamea. Tunasema mtu wa imani hata kitupa jangwani atasababisha maji yatokee, kwa sababu wa imani hapotei. Halo, ukiamini Mungu atakaa na wewe. Mungu anakaa na watu wenye imani ya uhakika, hawatetemeki, hawayumbiyumbi. Danieli alimwamini Mungu katikati ya dhiki, usingeacha. Lakini anasema bado yawe ni baba yangu Mungu Jehova ndiye Mungu. Wanamwambia tutakupa chakula kinatoka kwenye jumba la mfalme, utakula hicho na wenzako. Aligoma akasema siwezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, nipeni mtama na nini na maji. Wakasema utakonda, alafu kikonda msimamizi atakatwa kichwa. Akawaambia nendeni mkanipe mtama na maji, alafu siku 10 mje mniangalie. Mkikuta nimekonda leteni hicho cha mfalme, lakini mkikuta nimenenepa aisee mniachie hicho chakula. Walikula mtama na maji siku 10. Biblia inasema wakawa bora kuliko wale wanaokula chakula cha meza ya mfalme. Mtama, hivi unaujua mtama? Watu wa Dodoma wapo hapa? Dodoma mpo? Mnaujua mtama? Kule ndio unalimwa. Hivi wakufanya mtama, sijui ni wa kukaanga, sijui ni wa kuchemsha na maji. Unanenepa, utakauka. Lakini kwa imani walinenepa. Hatutanenepa wala watoto wetu hawatakuwa na afya njema kwa sababu tunakula vizuri sana. Hapana, bali kwa sababu tunamwamini Baba. Hata tukipika chukuchuku, mafuta ya Baba yanakuwa humo. Tunainuka tumestawi. Mimi nina watoto wengi, eh? Nina watoto 9. 9. Wewe unawabania. Mimi mwenzako nafyatua. 9. Limbuko la Bwana ndio yuko kwenye kazi ya Bwana. Rafiki yake na mwimbaji wangu Teddy. Anaitwa Chaki. Sijui unamfahamu?
Ndio binti yangu wa kwanza. Amemaliza form 4, akaenda kusoma computer technology, akamaliza. Yeye moyo wake namuona anapenda madhabahu, madhabahu. Nikasema pita huko huko. Akina Teddy wakamshika mkono wanaenda. Sema amina. Na asubuhi ya leo ilibidi tuwe naye hapa, lakini amepata ana watu wamemhitaji huko sehemu nyingine. Haya, nina binti yangu mwingine yuko St. Augustino, hicho chuo kikuu cha Mwanza huko, anasomea sheria, yuko mwaka wa 3. Nina kijana wangu mwingine, binti yangu mwingine amemaliza form 4, anasubiri kupangiwa shule kwenda form 5 mwezi huu, nadhani watatoa mwezi huu, sijui ni mwezi huu. Amefanya vizuri. Nina kijana wangu yuko form 3, nina kijana wangu yuko form 1, nina kijana kabinti kangu kako darasa la 4, nina kengine kako la pili, nina kengine. Alafu sijazeeka kama wewe. Alafu sina stress. Nipateje magonjwa ya mlipuko? Ninamwamini. Hata kama hakuna ada, nikilala nasema nakuamini Bwana, sijui itatokea wapi, lakini mwanangu atasoma. Kesho vinatokea. Wewe unawabania tuwili tu tunakulaza kitongo macho, kichwa kinauma. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na kama hujampendeza hawezi sema na wewe. Amen. Wenye imani hawana mashaka, hawashindi na vipandikizi kwenye miili yao. Unajitia maradhi bure, makansa mengi ni vipandikizi, masindano. Na wengine mnagombana na waume zenu, mume wako hataki ufanye hayo, anataka mzae. Wewe ulishaenda chemba ukajipiga masindano, ukipata kansa ya kizazi unaanza kumsumbua. Sijui nikuombee ufe haraka kabla hujamsumbua. Msichukue kila kinacholetwa na wazungu mkazani ni imani. Wazungu hawatutakiaji mema eti. Kwa sababu mtu akiwa na imani, Biblia moja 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 ya baraka yako ni kuzaa sana. Soma. Mungu anamwambia Ibrahimu akiwa hana mtoto, anasema wewe uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Nitakubariki na uzao wa tumbo lako. Daudi anasema wana ndio urithi mtu aliopewa na nani? Na Bwana. Anasema hata anapokaa kwenye misosi wanazunguka meza. Sasa wawili watazunguka meza, kamoja katazunguka meza. Unakuwa na vitoto viwili kama macho, likitoboka moja unahangaika kweli. Hello. Hii yote inaonyesha imani yenu iko wapi? Mnaamini wazungu kuliko Mungu. Mzungu akisema nimeshindwa, basi mnaamini hilo haliwezekani. Si hata maukimwi naye akasema haiwezekani, hamna dawa, tumehangaika, tumeshindwa. Na nyinyi mkabeba hivyo hivyo, haiwezekani. Ukisikia kanisani mtu kapona ukimwi, unakuwa mbea kumfatafata. Hivi ni kweli kabisa umepona? Unaamini kabisa umepona? Wenye imani ya uhakika akisikia neno anasema nimepona. Maana kwa neno tunaishi, kwa neno tunaenda mbele, kwa neno hatuangamii. Hatutaishi kwa maneno ya watu wala kwa vidonge vya watu. Hata kama vidonge vimeshindwa, bado maisha ya imani yanaendelea. Wenye imani wanaendelea kuishi. Anasema Yesu, Ukishaamini utakuwa na spidi kama farasi kati ya wanyapunda. Haya maisha ni very simple, yaani kufikia ndoto yako ni rahisi mno, lakini rahisi yake ni huko kwenye imani. Usipoamini, rafiki yangu, wako wenye matunguli watakuziba, wako wenye uganga, wengine wamezaliwa na wachawi. Yaani wewe unaenda kuokoteza, wenzako wamezaliwa na hayo humo, utawaweza? Watakuua tu. Wewe ng'ang'ana hapa, sema amen. Mimi nilikaa kijiji cha wachawi mpaka nilipoleta marafiki zangu waje waangalie ninakofanya huduma, walinishangaa, nani kakuambia uje huku? Nikasema ni Mungu. Kwani usiondoke huku bwana, maeneo mbona yako mengi ya kufanyia huduma. Nikasema hapa ndio nataka nikae hapa. Waliniinukia mji mzima. Kwanza wakiniona wanapiga makelele wanakimbia. Wakaanza kunipeleka serikali za mitaa. Nakuta wamejifunika majumba, wamejaa ofisini mpaka yule kiongozi wao. Afa ananiambia mimi ni Muislamu safi, na mimi namwambia hicho kiti ulichokalia cha serikali sio cha Muislamu. Kana kijana kadogo tu, lakini kana madharau. Hata ukisemesha kana kuangalia kanashuka kanaendelea na safari. Sasa tunajadiliana nini na mchawi? Mchawi mimi najadiliana naye. Sikia mashtaka walionipeleka nayo. Haya, mtu aseme tumemwita mchungaji, ni nini mnamshtaki hapa? Anasema sana wachawi. Anasema wahame, wanahamia wapi? Kwani wachawi sio watu? Ujue wameniroga, wamechemka mpaka wameenda serikalini, wameandamana. Wanasema tena umemleta hapa baba, akitoka hapa hatulali, vitanda vinatembea. Akianza kuongea huyu baba, vitanda vinatembea. Mwingine anasema mimi sawa, mzee wanangu, nikifa Sekela ameniua. Nikamwambia na utakufa kweli ukiendelea kunifuatilia, kwa sababu sikusazi. Mimi nataka njia ya kupita, nataka mji ubadilike, nataka watu waokoke. Shule ilikuwa haisomeki, watoto wakienda wanapiga makelele, wanagaragara, wametapakaa shule nzima, mwalimu hawezi kufanya kazi. Nikamkamata mmoja wao, nikamweka chini, nikamuondoa hiyo shida, shule ikatulia. Yaani siwaachi nyie. Halo? Lakini kilichonilinda, wananifuata mpaka wanakuja kuniuliza, wewe ni nani? Unatokea wapi? Kigoma, Sumbawanga. Mtu wa mwisho kabisa alikuja ananiambia, nimejitoa mhanga, nimeacha wenzangu kwenye kikao, nimekuja nikuulize wewe ni nani? Sekela tena kanisimamisha njiani, anaitwa Mzee Mashtanga. Wewe ni nani? Ndio walikuwa na maeneo makubwa sana hapo Chamazi. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi Sekela. Nikamtajia majina yangu yote matatu. Naitwa Dr. Conrad Sekela. Wa wapi? Tunajiuliza, ni Kigoma tumeenda hatujakukuta, ni Sumbawanga hatukukuti. Nikasema mimi Sumbawanga, lakini ukoo wangu uko mbinguni. Yaani unapotafuta majina yangu ili kuyaweka kwenye kibubu cha matambiko uniloge, usisahau jina la Mungu Baba kuweka pale, kwa sababu unaitwa Mchungaji Dr. Conrad Sekela Mungu Baba. Mungu si baba yangu. Sasa wewe unabeba ubini wa nani sasa kama sio wa baba yako? Uweke na hilo humo. Sasa wanaweka tu matatu, wanakosa kupata chimbuko. Huu uzao unatokea wapi? Kwa Mungu mbinguni. Wanasema anajivunia nini? Alipoondoka Mwashtanga hakumaliza siku tatu akafa. Na tena nauliza Mwashtanga vipi? Alikufa.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu.
Ujua wamemwambia usiabudu kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa mfalme kwa siku 30, na kama utaabudu kwa Mungu kinyume na mfalme utatupwa ndani ya tundu la nini? La simba. Lakini mtu mwenye imani ya uhakika hatishwi. Waswahili walisema mkubwa hatishiwi nini?
Hatishwi yule jamaa. Alipojua wameyaweka hayo mambo yao, ndio wameshayaandaa na wameandika, wameyagonga hadi muhuri, ndipo jamaa kaongeza na ibada. Tena hakujificha. Sio wewe mlokole wangu unakuja na Biblia umeficha kwenye karatasi, umelifunika na gazeti hivi ndio unakuja nalo wasikuone. Huwezi kubeba Biblia ukashika mkononi na yaani wewe umeifungilia, umenunua kile kifuko cha 500 ndio umeifungilia mle, unatoka utazani unaenda kukaba mtu wasikuone. Waambie na wapangaji wako, amkeni, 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 twendeni kanisani. Nyinyi hamwendagi kusali, twendeni leo kanisani. Kama mna kanisa mimi ninalo, nifuateni twende. Amen. Lakini unaweza, una ujasiri huo? Wengine hapa hata waume zao wamewatoroka, anamwambia naenda sokoni mara moja. Ndio wala kikaa hapa muda anakaa anaangalia muda masaa yote, maana najua saa hizi litakuwa limeanguka chizi langu likanifyatua makofi, ngoja niwahi. Lakini mwenye imani ya uhakika haamini katika watu, anaamini katika Mungu. Anasema adhabu yoyote nitaipokea kwa sababu ya Mungu Jehova, sioni shida. Sema amen. Daniel akafungua madirisha, akaongeza maombi. Biblia inasema akafanya ibada na kuomba. Wale jamaa wakakusanyika nyumbani kwake, wakakuta anafanya ibada, wakasema tumemkamata mlokole, ngoja leo ndio zake zimeisha, na ukuu aliokuwa anataka kupewa sijui utabaki wa nani. Kwa vyovyote walipatana, wewe utachukua nafasi yake, mimi nitakaa ya kwako na wewe utakaa ya kwako. Wanambeba Danieli, ametoka kwenye maombi ya Roho, amejenga imani kwa Mungu, anakutana na mfalme. Mfalme anamwangalia, anamwambia Danieli, ina maana marufuku yangu kuisikia? Anasema nilisikia mzee. Sema amen. Wewe umepigwa marufuku hata kuja kanisani na unakuja kinyemela, unakuja kaa ninja. Hebu nyosha, mwambie yani vyovyote. Na mwanangu mmoja walikuwa na mume wake anamzuia kanisani, ndiye akimzuia ndio ni kama anamwambia neno. Mpaka mwanaume akasema nakuacha ukahamie kwa mchungaji wako. Akafungasha mabegi mwanaume kaondoka. Tukakutana naye njiani, ananiambia mchungaji, mimi nimeamua kuacha familia yangu, naondoka kwa sababu hawanisikilizi. Nikamwambia kwa nini hawanisikilizi? Nikamwambia rudi kwako. Kwani ni mke wangu eti? Nikamwambia sasa ni wanani unaniuliza mimi? Si ulioa mwenyewe. Akageuza na mabega narudi nyumbani. Amani mpaka leo. Unanielewa? Lakini yule mama alisema piga ua, fanya vyovyote, weka vikao, mkimaliza kikao ni kanisani. Unaogopa kupigwa? Wenzako walikatwa vichwa kwa ajili ya Yesu, wewe unaogopa makofi ya mumeo. Ikija kukatwa vichwa utaingia kanisani wewe? Hebu mgeukie mwenzako mwambie wewe ni sawa na wale wenye hekima. Uwe na hekima, msikilize sana mumeo, hata akikukataza ibadani wewe msikilize tu. Majini yakikuingia atakutoa majini, atakutoa pepo mumeo. Ana uwezo wa kutoa pepo. Litamuuliza, Masawe tunakufahamu na wewe ni nani? Halo, Mungu wangu akusaidie. Daniel akabebwa mpaka kwa mfalme, ana imani ya uhakika juu ya Mungu Jehova, anajua kwake hakuna lisilowezekana. Anakutana na mfalme, anamuuliza Daniel, hujaisikia? Anasema nimesikia. Hujaelewa? Nimeelewa. Inakuwaje umevunja hiyo sheria, hiyo amri, na unajua Umedi na Uajemi halitanguki neno, likiwekwa mezani lazima litimie. Anasema nilielewa vizuri sana, lakini ishu ya mimi na Mungu mtaniua, siachi. Mfalme akamwambia sasa inakuwaje? Unaingia kwenye tundu la simba. Wakakamata jamaa wakamtupa ndani. Biblia inasema mfalme hakulala usingizi, maana anajua mtu aliyekuwa anasababisha ufalme wake ushaini yuko kwenye ameliwa. Mfalme, Biblia inasema akafunga hata kusikia nyimbo Alishawahi kwenye tundu la simba, anaita Danieli, Danieli, je, Mungu wako unayemtumaini ameweza kukuokoa? Danieli anajibu ndani ya simba, anasema kwa kuwa Mungu aliona sina hatia mbele zako mfalme, na mbele zake alituma malaika wakafunga makano ya nini? Ya simba, sina madhara. Mfalme akasema toeni jiwe upesi hapa. Danieli njoo. Wale wajinga wenye miungu yenu na nyinyi jaribuni kuingia. Biblia inasema waliliwa hata kabla hawajafika ndani. Imani ya uhakika haitakuacha upotee. Wakati wengine wanapotea, wewe utaendelea kuwa hai, utapatikana. Na mimi nasema beba imani ya uhakika, ondoa mashaka, usikae mahali pa wenye mashaka. Biblia inasema hakuna ushirika kati ya mwenye imani na asiye na nini. Na humu ndani hamuingii wote mnaamini, wengine hawana. Yaani ngoja nikwambie, kilichokuleta humu sio huyo. Nini? Sikiliza huku madhabahuni. Sawa sawa, eh? Huku ukiingia humu uwe wewe usikilizaje wapi? Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Ukitafsiri hiyo Kristo utapata Masihi. Ukitafsiri hiyo Masihi utapata mpakwa mafuta. Sawa sawa. Ukitafsiri mpakwa mafuta utapata mtu aliyetengwa kwa ajili ya kazi maalum mbele za Mungu. Huko ndio tunapata nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia kwake, acha kusikia huko. Wako wengi wanaongea huko, wamepakwa mafuta sijui ya kichawi, wanaongeaga. Sikiliza huku mbele. Amen. Sikiliza huku mbele. Mungu anaongea na Ibrahim, anamwambia kanitolee mwanao wa pekee, na alishamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Unanielewa? Na anamwambia kamtoe. Ibrahim haulizi maswali, inakuwaje? Maji ni kamoja kaka, moja mbili tatu. Anabeba, anapeleka. Mungu anasema akaiona imani ya Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, usimchinje tena mwanao, geuka nyuma yako, anaona kuna kondoo pale. Alipochukua akamchinjia kondoo, Mungu akamwambia sasa wewe ni baba wa imani, tena ni rafiki yangu. Sema amen. Unakuwa rafiki wa Mungu kwa imani. Na mimi nataka mtu mmoja hapa awe rafiki wa Mungu kwa imani. Hata kama kuna mambo magumu, usipoteze imani yako. Endelea kuwa na uhakika na Mungu uliyemkubali. Endelea kuwa na uhakika na Yesu wa msalaba uliyempokea ndani yako. Wala usipoteze nukta moja ya kuamini. Maana kwa imani tutamuona Mungu. Kwa imani tutafika mbinguni. Kwa imani tutaona uweza wa Bwana. Kwa imani tutapona. Kwa imani tutainuliwa. Kwa imani tutafanikiwa. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Hata yanayokusumbua ni kukosa imani. Yesu alipoona hawa jamaa hawana imani, akasimama akatuliza zoruba na upepo, akawauliza imani yenu iko wapi? Usiweke imani katika vitu, vitu vikiharibika na wewe moyo wako unafanya nini? Unaharibika. Usiweke imani katika watu. Mtu huyu anaweza kaasi imani, mmekaa wawili hapa. Huyu anaweza kaamua kuacha wokovu, lakini sikwambii uache. Sawa? Akiacha wokovu kwa sababu siri zako ulishampa na yeye akakupa, mmeshikana. Acheni kupeana siri. Siri zako zijulikane na nani? Na Mungu. Kinachokukokota ni zile siri. Si umechepuka umempasia huko. Unitunzie siri, tunajua jana nikachepuka. Akiacha imani huyo, unadhani utakaa? Ile siri na kuvuta kuambatana nayo. Lakini siri zako ziko madhabahuni, hautaacha imani, maana ile siri ya madhabahuni inakuvuta kuambatana na madhabahu. Sijui unanielewa? Wanaokurudisha nyuma ni wapendwa wako unaopenda kuwapa maneno. Daudi anasema aliyenitukana sio adui, ni mpendwa wangu, tena tulienda naye katika mkutano wa nani? Wa Bwana. Aliyekula chakula changu ndiye aliyeniinulia nini? Kisigino chake. Si unanielewa?
Lakini ana appreciate wokovu wako kuliko kuwa na mlokole mwenye madharau juu ya wokovu wako. Unakuwa na mlokole lina madharau na madhabahu. Ukisema tumeagizwa hiki linaanza kuchallenge. Kaa mbali, kwa sababu maisha yako yako ndani ya imani. Pasipo imani hakuna kitu utafanya. Anaweza kufundisha kwenda kwa waganga. Na kwa waganga hutatoboa kwa sababu kuna wenzako wamezaliwa humo, unaenda kupambana nao. Utaweza? Wenzako wamezaliwa humo, wewe ndio unaanza kujifunza. Utaweza? Utawatumikia, utakuwa punda wao, utabeba mizigo yao, utafanya kazi zao. Sema amen. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Kuwa na imani ya nini? Acheni makorokoro haya mengi. Wamama leo wamekuwa kama mateja. Kwenye mikoba yao ukikutana nao barabarani, ana vitu vingi mno. Mara mua wa upako, mara sukari ya upako, mara chumvi ya upako, mara majivu ya upako, mara mtapewa mpaka kenge wa upako. Hatukatai, lakini imani yako inakuwa katika neno. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila. Hatuishi kwa kitu kingine, tunaishi kwa neno. Vingine vinasaidia, lakini neno ndio kila kitu kwenye maisha yako. Njoo usikie neno, njoo jifunze neno, njoo ule neno uishi. Amen. Beba imani ya uhakika. Imani inakuja kwa neno, kwa kusikia neno la Masihi, neno la Kristo, sio kwa kubebelea mambo mengi, si masabuni, si machelewa, si nini. Kuna mama mmoja ana, wengine wamefika mpaka wanapewa lungu la upako. Kuna vitu hata sio fundisho, sijui inapatikana wapi. Sio fundisho hata kidogo. Na msihangaike sana, umepata nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu. Tulia, tulia. Wenye imani wanaamini tu kwamba itakuwa. Usiwe kama wale walioshindwa kuendelea wakafia jangwani. Joshua na Caleb hawakuwa na shida na mikate ya jangwani, hawakuwa na shida na kwale wa jangwani, walikuwa na shida na neno lililosema tunavuka ng'ambo. Hilo wakasema lazima tutamiliki. Sema amen. Lazima tutakaa Kanaani, lazima tutaingia. Lakini kuna watu hapa walikalia vya jangwani, hawakuamini lile neno, wakawa wanahesabu mwaka wangapi hatujafika Kanaani, mwaka wangapi. Wenye imani huwa wahesabu miaka, wenye imani wanaamini tu kwamba itatokea. Ni leo sijui, hata sielewi tutafika lini, mimi sielewi. Usiniulize nitapataje kufanikiwa, hata mimi sielewi. Ila ukimwamini Baba hautabaki kama ulivyo, lazima utainuka. Nami nakuombea kwa Jehova sana na asubuhi ya leo, pokea mafanikio, upate kuinuka kiuchumi, uinuke kiafya, uinuke kiroho, uinuke kiimani. Kama upo piga kelele, sema amen. Kwa imani Danieli yuko salama. Kwa imani Eliya alishinda nguvu za Yezebeli. Kwa imani Elisha alivuka ndani ya mto. Kwa imani Musa alienda kumtoa Israeli katika nchi ya utumwa. Kwa imani wako watu walipokea makubwa.
Waliokuwa na wafu wao walifufuka kwa imani. Na wewe maisha yako yafufuke kwa imani. Nasema kwa imani upokee baraka yako. Nasema kwa imani upokee kushinda kwako. Nasema kwa imani uwashinde maadui zako. Nasema kwa imani uone kuvuka mipaka ya adui.
Nasema kwa imani uone baraka. Nasema kwa imani uone mema ya maisha yako. Nasema kwa imani mtu mmoja aone kuinuliwa juu zaidi ya wote. Nasema kwa imani maisha yako yakastawe na kila ufanyalo likafanikiwe. Nasema kwa imani hautakuwa kawaida,
Ulionayo. Imani haiangaliagi unalipwa mshahara ngapi. Unanielewa eh? Ukiamini, nina mwanangu mmoja alipojenga imani eh? Juzi nilienda kumwangalia, ni juzi aliniita kwenda kuangalia, amejenga kumbi ghorofa 4. Ni kijana mdogo sana, ghorofa 4 kubwa kubwa sana, kama hili eneo lote la kanisa mpaka kule ni ghorofa moja kubwa. Ukumbi mmoja wa juu unabeba watu zaidi ya 1000. Ni kijana mdogo, ukimkuta barabarani utamsukuma, lakini amejaa imani kwa madhabahu. Hataki kuona jambo kanisani linaharibika. Mchungaji akisema jamani, kuna jambo moja anasema mimi nitamaliza hilo baba, ukae. Hana vikundi, hana makundi. Hiki kimemsaidia. Anasaidia watu wote, lakini huwezi kumkuta amekaa nao kwenye makundi hapa. Tatizo mlokole humu, ukianza kuinuka kidogo, wa kukutegemea wanakusogelea, na kanisani wakishaona nuru imeng'aa wanakujia, si ndio eh? Mungu anaanza kuomba tu misaada na tumikopo na nini na kukopeshana. Hebu mwache, maana mnaacha na ibada kwa sababu ya mikopo mliokopana. Ulimdai akakujibu vibaya na ibadani ukaacha kuja. Ukimwona unasema shetani amekaa mbele yangu, siwezi kuabudu Mungu. Hello? Na wewe unayekopesha wenzako kuwa na moyo mzuri basi. Akikwambia sina, mwambie Mungu atakutokea. Ukipata utaleta.